Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Huu ni muda wa kanisa. Tungeomba ukimya mama. Tunaomba ukimya kabisa. Aliyefariki na aliye mbele yetu ni mchungaji, na ni lazima tumpe heshima zake. Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hiyo tuna kila sababu ya kulitukuza jina lake Yesu Kristo. Na bila kuponda muda, tunaomba mwimbishaji kwa ajili ya wimbo wengine umoja.
Yesu ole ya nembo oi kamba bele wangene inglwane lokendo lose shishio shikionuma ichwa nyata nyata na obe ichwa nyata ina obe inglwane ilokendo lose ichwa nyata na obe ichwa nyata nyata na obe ichwa nyata na obe ingwane lokendo lose ichwa nyata na obe mbitondo ineshaunda ina anyemu iamese ibyose bya garushabo ongo byao unyata na Yesu iyamuchunge na Yesu iyamuchunge na Yesu ibyose bya garushabo ongo bya unyata na Yesu iyamuchunge ina Yesu iyamuchunge ina Yesu ibyose bya rushabo ongo bya unyata ina Yesu aondombole imlokendo iobe o kungwatele ibino ingela mwikolo ni ningele na obe ine ningele nao iningele ibino ingela mwikolo ningele na obe ine ningele nao iningele obino ingela mwikolo ni ningele na obe itondo ineshao ina anyemu amese ibyose bya erushabo ongo byao unyata na Yesu iyamuchunge ina Yesu iyamuchunge na Yesu ibyose bya rushabo ongo byao unyata na Yesu yamuchunge ina Yesu iyamuchunge ina Yesu ibyose bya rushabo ongo bya unyata ina Yesu ondombole loke iobe ogwateleche ibino ingela mwikolo ningele na obe ine ningele ina obe aningele na obe abino ingela mwikolo ningele ina obe.
Mwinjilisti Chabene, omba Mungu.
Tuleno okanya iseto ole mwikulu. Mwingine china la Yesu mchunde iyobe. Mangwite mano olwete balanga msenge bali na mengemenge ya bula. Na biyo tatole na onge mfariji wose hola mfariji ale ube. Leanda itele no ombe tolebe amwingine na mwema bo. Wiki mango mose obo eki mwanja kulo wa mwito eki ocho na bichumba chumba nicho obakanya bobe batu. Taona tata mtemo wa ma uangamele nwilanda. Mwakole tata lomba katuikele nibo utu watilicha uchini la Yesu tumwamini. Amen.
Mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi, unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Amena.
Kuja kutoka mbingu, atawakusanya wote iwa walio kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake ikuwa kuwa sifa. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake ikuwa kuwa sifa yake. Atawakusanya wote iwa waliompenda watakuwa tunu yake milele mbinguni. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake ikuwa sifa ya Yesu. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake ikuwa sifa ya Yesu. Na watoto watakuwa pamoja na watang'aa kama lulu nyumbani mwa kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake
Yesu, Baba, wanakuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota za mbingu, watu wake
watang'aa
katika taji yake
kuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji
yake kuwa sifa ya Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwa hotuba. Karibu familia.
Miwechi. Sawa tola mango miungu alamo amsiwa na nilimo cha anya mwambaka shene ano acho tosomena alamo amsiwa ibale alaki icho ono balanga msenge na mpaka belo tushika lulu skulu ameshi belo miwechi. Miwechi.
Miwechi. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinoti Mkindula Jerome wa jamaa ya Bashimnyaka Bashi Ala Bashilo Ochi nyumba ya Itunda. Baba wa marehemu aliitwa Ali Mkindula wa jamaa ya Bashimnyaka Bashi Ala Bashilo Ochi nyumba ya Itunda. Mama wa marehemu aliitwa Mwashite Abwe wa jamaa ya Balala Bashilomona. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Burundi, Bujumbura mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 1955. Elimu. Marehemu alisoma shule la msingi Ngagara, Burundi na sekondari akaimalizia huko Burundi. Marehemu alisoma shule la Biblia pale Ilimbalimba miaka miwili mnamo mwaka wa 1993 pa Zaire. Ifikapo mwaka wa 1997 alisoma kwenye chuo cha Pefa na kupata cheti cha miaka 4 na kuongeza kufuata masomo ya Emmaus. Marehemu alisoma Uganda mwaka wa 2007 akapata cheti cha miaka 4. Ndoa. Marehemu alioa mnamo mwaka wa 1998 na mke wake ndiye anaitwa kwa jina la Mawazo Yena wa jamaa ya Bashimwenda Bashilubanja. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 7, wavulana 3, wasichana 4, wote wakiishi hapa duniani. Wajukuu 31, vijukuluza 2. Kazi. Marehemu alikuwa mfugaji na mkulima. Huduma. Marehemu alibarikiwa kuwa Reverend Pastor mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2018 hadi umauti ulipomkuta leo katika kanisa la Free Methodist Church. Hapa duniani aliishi miaka 70 na jamaa ya watu walioiacha ni watu 40, na Mungu ailaze mahali pema roho yake peponi. Amen.
Hotuba fupi ya marehemu, yani ni kanisa la Kimethodisti Huru. Ni lazima tutoe hotuba ya mchungaji wetu. Wengi wanaweza kujiuliza hiyo ni kanisa gani? Hili ni kanisa la Kimethodisti Huru la hapa Nyarugusu. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina Reverend Pastor Alinoti Mukindula Jerome. Alipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka wa 1976 pale Bujumbura, yani Burundi. Alibatizwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1977 kwa maji mengi pale Burundi kwenye kijiji cha Msenya. Kazi za huduma kanisani. Alikuwa reverend wa kanisa letu la Kimethodisti Huru pale Kongo. Alikuwa akiongoza parokia yetu inayoitwa parokia ya Asombo, yani Abumbi kule, kwenye baraza letu la Boke, jimbo Asombo.
Mchungaji wetu alikuwa hapa kambini kutafuta matibabu, lakini Mungu hakupendelea aendelee kuishi pamoja nasi. Hapo jana marehemu Mungu amemtoa hapa duniani. Kiroho marehemu aliishi kiroho miaka 48 katika huduma ya Bwana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Sawa, tuimbe sote, tuimbe wimbo wa wokovu namba 24.
Bashe ala wanaume kwa ajili ya picha, na tuendelee na wimbo.
E Mungu mwenye kweli na kuamini sana maneno yako yote milele yatadumu, niite kati shida nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako, ndiyo Baba nategemea Bwana wangu ahadi yako iliyo na katika uchi.
Obunde kwenge munda we. Ibashe ala babo.
Bwana ni alikuwa mimi nategemea yangu kuliona Bwana uliyenifundisha
Watoto wa kike, watoto wa kike wabachie ala, watoto wa kike wabachie ala, karibu.
Oyo zoba oyo.
kuita jina lako naona tumaini nategemea Baba yangu naona tumaini nategemea kwako ninavyoomba, bali najua wasikia yaliyo yangu, najua wayafanya katika shida, bali waweza kunilinda wanijua mimi na masu Baba yangu wanijua mimi na masu yangu wanijua mimi na masumbuko nina ninavyo, bali najua wasikia yaliyo yangu, najua wayafanya katika shida, bali waweza kunilinda wanijua mimi na masumbuko Baba yangu
Wajomba mtu, wajomba mtu, karibu. Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu.
Bange babo.
wanijua mimi na masumbuko yangu wanijua mimi na masumbuko yangu Baba wanijua mimi na masumbuko yangu.
Bange omunda
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa lingine lile ambalo tumelisema lije karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kanisa, sogeni hapa tuimbe wimbo mmoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, karibu.
Mwai, tutembee na muda.
Karibu marafiki wa marehemu. Twende na wimbo bila kuponda muda.
Mashujaa hupewa taji zao kwa wale walioshinda. Imba mashujaa, mashujaa hupewa taji zao kwa wale walioshinda. Imba mashujaa hupewa taji zao kwa wale walioshinda.
Moyo.
Imba mashujaa, mashujaa hupewa taji zao kwa wale walioshinda. Imba mashujaa hupewa taji zao kwa wale walio.
Iya maua maua e maua maua e.
Machozi Baba, nipanguze machozi Baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo unauma.
Sadi TV, in God we trust.